J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info, ni update za kisoka ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kikubwa tukibaki kwenye sakata la Yanga Afrika dhidi ya bodi ya ligi na TFF, na tunaona hivi sasa Yanga Afrika hali ambayo wako nayo wakisema kwamba mchezo wa dabi ambao umepangwa tarehe nyingine wao hawatoshiriki, hawatocheza baada ya kuahirishwa kwa mchezo wa Machi 8, 2025 pale Benjamin Mkapa kwa kile ambacho kimetokea, Simba Sports Club wakidai kwamba walizuiliwa kufanya mazoezi, haki yao kikanuni, na wakaandika andiko taarifa kwa umma kwamba hawatoshiriki mchezo wa dabi ambao ule ulikuwa umeahirishwa, na tukaona bodi ya ligi kesho yake wakaahirisha mchezo. Sasa Young Africans kwenye hili wameenda mbali zaidi hivi sasa, ikisemekana kwamba wamepeleka shauri lao CAS kwa ajili ya kuweza kupata haki yao, lakini mchezo wa marudiano au mchezo uliopangwa tarehe nyingine baada ya kuahirishwa ule wa Machi 8, 2025 Lupaso kutochezwa, huu wa sasa ambao utaopangwa tarehe nyingine hawatocheza. Haji Manara ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiendeleza kampeni hii kusema kwamba mchezo huo mwingine wao hawatashiriki au hawatacheza, lakini kikubwa akiendeleza kampeni ya Karia Must Go, akitaka Rais Wallace Karia kuondoka madarakani baada ya kutokea machafuko haya TFF, bodi ya ligi dhidi ya Yanga Afrika. Sasa jana Haji Manara alikuwa akifanya interview na kituo fulani hivi cha TV na akaweza kutoa kauli yake akisema kwamba kama dabi itachezwa basi hao waandishi wa habari waende wakachukue milioni milioni 1 za Kitanzania. Yani anasisitiza Yanga hawachezi. Video hiyo pia Haji Manara ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram akiweza kuandika caption ambayo inasema kwamba nimepenyezewa habari kuna kikao kimeitishwa katika kutafuta suluhu ya hili jambo na kutaka busara itumike badala ya kanuni. Wengine ni makada kisawasawa na tumefundishwa utii usio na mawala kwa serikali yetu, ila pia tunajua viongozi wetu wapo hapo kwa niaba ya watu. Tunaamini watazingatia pia msimamo wa wananchi na stendi ya uongozi wetu kikamilifu. Lazima tutekeleze kanuni zetu kwanza, kisha busara na hekima zifuatwe baadaye. Bodi na TFF imekuwa kawaida yao mara kadhaa kutotekeleza kanuni walizojiwekea wenyewe, na baadaye likiharibika hupenda kukimbilia kwenu ili kuhalalisha makosa yao. Hashtag Karia must go. Hiko ndio kitu ambacho Haji Manara amekuwa akikipigia kelele na akisisitiza kwamba Yanga Afrika hawatacheza mpaka pale ambapo itapofahamika bodi ya ligi kama wataweza kujiuzuru. Lakini pia hapo tukiona akiweza kusema Wallace Karia aachie madaraka na ambaye makamu wake wa rais kuiongoza TFF mpaka pale ambapo uchaguzi utapofika wa kumchagua rais wa TFF. Ndicho kitu ambacho Haji Manara anakishinikiza. Maoni yako ni yapi kwa hiki ambacho anakizungumza Haji Manara na pia kukiandika kupitia mtandao wake wa Instagram? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.